Habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni Februari 6, 2016, nikukaribishe katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amewaongoza wana CCM katika kilele cha sherehe za kutimiza miaka 39 tangu chama hicho kilipozaliwa. Taarifa zaidi kutoka Singida inasomwa na Musa Memba.
Ni mojawapo ya nyimbo zilizokonga nyoyo za watu wengi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2015, ukisifia na kupongeza hatua kubwa ambazo Chama cha Mapinduzi imefikia tangu kuanzishwa kwake Februari 5 mwaka 1977. Ni miaka 39 tangu vyama vya TANU na ASP vilipoungana hapo na kuunda chama kimoja cha Mapinduzi, huku chama hicho kikiweka rekodi ya kuwa chama kikongwe zaidi barani Afrika kilichokaa madarakani kwa muda wote tangu kuanzishwa kwake. Rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anatumia sherehe za kuzaliwa kwa chama hicho zilizofanyika mjini Singida kuwataka wanachama wa CCM wa Zanzibar kujiandaa vyema ili kushiriki na kuibuka washindi kwenye uchaguzi wa marudio utakaofanyika Machi 20 mwaka huu.
Sisi katika CCM tungetamani sana pasingekuwepo na kurudiwa, kwani uchaguzi ni jambo lenye usumbufu na gharama kubwa kwa vyama vyetu. Lakini tutafanyaje wakati Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo ndio yenye mamlaka ya kuendesha.
Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2016. Pirika pirika za hapa na pale. Basi sasa itakuwa ni vizuri upate mambo mazuri kwa hizi sekunde 180 kupitia Clouds Habari ambayo itakuwa imeshiba kukujuza, kukufahamisha na kukuelimisha. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mawaziri wawili wa zamani Basil Mramba na Daniel Yona wameanza kutumikia adhabu ya kifungo cha nje kwa kuonyeshwa maeneo ya kufanyia usafi katika hospitali ya Palestina iliyoko Sinza jijini Dar es Salaam. Tebashima Edward ameshuhudia zoezi hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Wananchi waliofika katika hospitali ya Palestina Sinza iliyopo jijini Dar es Salaam ili kupatiwa huduma leo wamejikuta wakipata nafuu kwa muda na kulazimika kusitisha kilichowapeleka. Kila mtu alikuwa na shauku ya kushuhudia mawaziri hao wawili wa zamani Basil Mramba na Daniel Yona wakifanya usafi katika hospitali hiyo. Kabla ya kuanza utekelezwaji wa zoezi hilo, hali ya sintofahamu ikaibuka baada ya mtu mmoja kulazimisha kukabidhi vifaa vya usafi kwa mawaziri hao. Zoezi la kuwaonyesha maeneo ya kufanya usafi katika hospitali hiyo likaanza.
Hamna siri, hii ni sheria tunatekeleza.
Kidogo kama unaweza kuongea kidogo.
Mimi ni kazi.
Kidogo tu mzee, ongea. Kidogo tu. Kidogo tu mzee wangu. Hilo hilo ungelitia hilo hilo.
Hilo kidogo mzee wangu.
Naam, sheria ni msumeno. Sio nusu meno ya kung'ata kushoto, lakini sio kulia, kama anavyofafanua afisa huduma wa jamii mkoa wa Dar es Salaam, Deogratias Shirima.
Tatizo ni kwamba jamii imewalebo watu fulani fulani tu, lakini sheria hii haioni kwamba ni mtu mdogo, mtu mdogo, mkubwa, wote wanashika fagio, wanafanya kazi.
Mbali na kuonyeshwa maeneo ya kufanya usafi katika hospitali hiyo ya Palestina, siku ya leo katika kutumikia adhabu ya kifungo cha nje kwa mawaziri hao ilikuwa hivi.
Leo wameanzia kufanya huduma katika ofisi ya Community Service ya mkoa, ambayo wao wameanza kufanya counseling. Wamepewa counseling kwenye ofisi kuhusu utekelezaji wa sheria yenyewe, Kuhusu nature ya kazi watakazokutana nazo, majukumu yao, yale ambayo wakiyafanya watarudishwa mahakamani na kuadhibiwa tena.
Hatua hiyo imekuja kufuatia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuamuru wafungwa hao wabadilishiwe adhabu ya kifungo cha miaka 3 jela na kuwa kifungo cha nje, na sasa watakuwa wanafagia hospitali ya Sinza Palestina kwa saa 4 kila siku.
Maisha wakati mwingine kama vile hayana kanuni. Amekuwa waziri na ngazi ya juu sana, leo anafagia hospitali kama adhabu ya kile alichokifanya wakati yuko madarakani. Ama kweli cheo ni dhamana. Kiachana na habari hiyo, katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue yeye amewataka makatibu wakuu na watumishi wa umma kuzingatia maslahi mapana ya taifa kwanza na usalama wa taifa katika utumishi wao kwa jamii. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa na Philip Mwihava.
Ni katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa ambapo makatibu wakuu na manaibu wao, makatibu tawala wa mikoa na viongozi wa ngazi ya juu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanapatiwa mafunzo ya masuala mbalimbali ikiwemo kuzingatia maslahi ya taifa. Miongoni mwa manufaa ya mafunzo hayo ni pamoja na kuwajenga watumishi wa umma kuwa wazalendo na taifa lao, pamoja na kufahamu kwa kina umuhimu wa utumishi unaozingatia weledi. Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue ndiye anayefungua mafunzo hayo na huu ndio ujumbe wake kwa jamii.
Lakini wote tunakuja hapa kuwapa upeo mpana wa masuala ya strategia, masuala ya kuangalia maslahi ya taifa kwa upana wake wote. Unajua ni rahisi ukiwa wewe mtu ni katibu mkuu ujenzi, wewe unajua kazi kujenga barabara, lakini huna upana ule wa kuelewa barabara hii inaungana vipi na masuala mengine ya kitaifa, kwa mfano ya usalama. Kwamba sio kujenga tu barabara, lakini kuna maeneo la usalama.
Ni yapi sasa mategemeo ya serikali baada ya watendaji wakuu hao kupatiwa mafunzo?
Matumaini yangu kwamba ushiriki wenu utaongeza ufanisi katika kazi zenu za kila siku, lakini pia tutawajengea uwezo zaidi wa masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya usalama na mikakati ya kulinda taifa letu. Moja ya mambo muhimu ambayo mtayafanya katika mafunzo haya ni pamoja na mafunzo kwa vitendo kuhusu usalama wa ndani na nje ya nchi yetu.
Mategemeo makubwa ya jamii kwa sasa ni kuona watendaji wa serikali wakifanya kazi kwa weledi na ufanisi zaidi, tena ule uliotukuka, ili kwenda sambamba na kauli mbiu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu.
Asante sana Philip Mwihava pamoja na James Liatu. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limewakamata watuhumiwa 9 wanaodaiwa kununua rubani Rogers Goa, raia wa Uingereza, baada tu ya kuitungua helikopta aliyokuwa anaendesha kwenda kupambana na majangili. Taarifa ya Lazaro Kaaji inasomwa studioni na Sofia Kesi.
Jeshi la polisi mkoani Simiyu limekamata bunduki 29, risasi 140, pembe za ndovu 3 na watuhumiwa 9 na moja ya bunduki aina ya rifle. Watuhumiwa wa silaha hizo zinadaiwa kutumika kuitungua helikopta iliyokuwa ikifanya doria katika pori la akiba la Maswa wilayani Meatu na kusababisha kifo cha rubani Rogers Goa, raia wa Uingereza. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna msaidizi Lazaro Mambosasa, amesema operesheni walioendesha imefanikiwa kuwanasa watuhumiwa 9 huku mmoja wakiendelea kumtafuta mtuhumiwa huyo.
Mshtakiwa wa kwanza ambaye tulifanikiwa kumkamata ni Shija Mjika, ni Mtindiga, mkulima na mkazi wa eneo la Sungu. Huyu bwana baada ya kukamatwa alianza kuelezea ukweli wa mambo.
Je, watuhumiwa hao watafikishwa lini mahakamani?
Tutawafikisha mara moja kuanzia kesho mahakamani, na tukisimama pale tutaeleza upelelezi umekamilika ili mahakama itupangie siku ya kwanza kusikiliza mashauri haya.
Tukio hili limeshtua jamii kubwa hifadhi ya maliasili, kama anavyoelezea mhifadhi mkuu hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Sisi wahifadhi limetusikitisha sana kwa sababu katika historia ya uhifadhi hili ni tukio la kwanza chombo ambacho kinaruka juu kutusaidia sisi wahifadhi kufanya doria kwa kutunguliwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kazi imefanyika vizuri kwa ushirikiano wa wadau wote wa uhifadhi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Hatimaye watu wameweza kupatikana na nyara zimeweza kupatikana.
Asante sana Sofia Kesi pamoja na Lazaro Kaaji. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali amelazwa Taarifa zaidi huyu hapa ni Asia Matona.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa BAKWATA Suleiman Saidi Lolila inaeleza kuwa Mufti Zuberi amelazwa katika hospitali hiyo usiku wa kuamkia leo kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Katika taarifa hiyo, BAKWATA imewataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kumwombea kwa Mungu Mufti Zuberi ili apone haraka na arejee katika majukumu yake ya kawaida. Mapema jioni ya leo, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Janet Magufuli, alimjulia hali mufti huyo mkuu wa Tanzania. Kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wote wa Clouds Media Group, tunaungana na Watanzania katika kumwombea heri na uzima wa haraka Mufti Zuberi, insha Allah.
Asante sana Asia, Mungu atamsaidia Mufti, atarudi katika majukumu yake ya kila siku. Lakini rafiki yako Mwewe hasiti siku zote kukuonyesha mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika pande nyingi tu hapa Tanzania na nje ya Tanzania vile vile. Sasa kama kawaida, pia jicho lake liko sehemu leo. Wapi? Ungana naye.
Mheshimiwa mbunge, wape saruji hao, wape, halafu wasaidie kwa haraka mno, wajenge angalau mashimo mawili tu ya vyoo, wapate wajistiri, sababu hali ni mbaya hapo. Ndugu zangu, choo hiki kinatumiwa na wanafunzi wa shule ya msingi Mbuyuni iliyopo wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Hivi wahusika wa elimu za vijana wetu, ni kweli mnao utaratibu wa kuzitembelea shule au ni vipi? Mwewe anauliza, sababu kama mngekuwa na utaratibu wa kuzitembelea shule hizi kuanzia madarasa, ufundishaji mpaka miundombinu, hali isingekuwa kama hivi. Hivi katika choo kama hiki ikatokea mtoto akatumbukia, je, mnahitaji kuundwa tume ya kuchunguza au mtafanya nini hapo? Maana hiko siyo choo. Wahusika muelezeni Mwewe ni choo gani hiko. Halafu Mwewe akiwaonesha tabu kama hizi, wengine mnalalamika. Sasa lalamikeni, lakini hali ndiyo kama hivyo anavyowaonyesha Mwewe. Basi Mwewe kama kawaida yake anawaonyesha tu, halafu anaruka yeye huyo.
Sawa Mwewe bwana, karne hii leo mwaka 2016 Tanzania hii. Du. Haya bwana, hizo ndio mwisho wa habari Tanzania. Muda mfupi ujao tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.
Asante sana kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari. Sasa karibu ndani ya Uchumi Zone. Mfumuko wa bei wa taifa umepungua kutoka asilimia 6.8 mwezi Disemba mwaka 2015 hadi asilimia 6.5 mwezi Januari mwaka 2016. Taarifa ya Azizi Kindamba inasomwa na Asia Matona.
Moja kati ya malengo muhimu ya serikali ya awamu ya tano ni pamoja na kuboresha maisha ya Tanzania kupitia ukuaji wa uchumi sambamba na kupunguza gharama kubwa za maisha. Katika kuthibitisha azma hiyo inafikia malengo, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetangaza kushuka kwa mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali za chakula katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Februari.
Mfumuko wa bei wa taifa.